Mimi naitwa Martin George Kasembe, nipo Naliendele, mtaa wa Pwani B. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi, ilikuwa majira saa 4 usiku hivi. Nilikuwa ndani, nikawa nimetoka nje kwenda kuangalia hali ya nani ya gata kwa ajili ya kukingia maji. Sasa wakati natoka kule, ile radi ndio ikapita kwa ndani, ikanisukuma, ikaniangushia kwenye ukuta. Nimeathirika, lakini sio kuathirika zaidi kule, ila nilijipigiza kwenye ukuta, kichwa ndio kilichokuwa kimetangulia kwenye ukuta na mgongo nilifikia kukaa. Kwa hiyo sasa hivi kinachonisumbua kwa mbali kidogo ni mgongo, lakini majeraha mengine yote tayari nimeshapona.
Na ilikuwa ni majira kama ya saa ngapi?
Ilikuwa majira kwenye saa 4 usiku ilipokuwa na nani hiyo radi ndio ilipokuwa imeleta matatizo haya.
Wakati natokea hakukuwa na mtu mwingine ndani pengine?
Hakukuwa na mtu mwingine yoyote zaidi ya mimi peke yangu, kwa sababu familia ipo shamba, nikabaki mimi hapa peke yangu tu.
Na kabla hujarushwa na hiyo radi, uliona viashiria hivi vyote?
Kabla sijarushwa sijaona viashiria vyovyote zaidi ya mingurumo ya hiyo radi.
Sawa, nimeona kuna majeraha hapa kichwani. Haya ni ya nini? Wakati ulipojigonga ama ilikuwaje?
Haya majirani wakati huo niliporushwa, nilipojigonga, kwa sababu sikuwa na majeraha ya aina yoyote. Na nilipoamka ndio nikastuka nani mchiriziko wa damu, nikajua nimeshaumia. Lakini sikuumia kwa kupoteza fahamu, nilikuwa mzima tu na fahamu zangu.
Na unadhani tatizo nini kilichosababisha? Pengine ulikuwa na kitu chochote kama simu, redio pengine na vitu kama hivyo?
Ilikuwa nimeshika simu mkononi, niliiwasha. Sasa katika msuguano ule wa radi ilidakia kwenye simu, ndio kilichosababisha zaidi nipata maathari kama haya. Ila tunachoomba, iwapo simu kama nani mvua wakati inaponyesha, kwa kweli tuwe tunapendelea kuzima simu kwa sababu itaja tuletea maafa makubwa. Ndio.
Okay. Na jirani na wewe hapa kuna sehemu yoyote yenye imeleta athari wakati wewe umesukumwa hapa baada ya kufuatilia?
Jirani na hapa, baada ya kutoka hapo kwangu ndio ikaenda kupiga kwenye mnazi. Mnazi ndio uliokuwa umeathirika zaidi.
Umekatwa kabisa?
Umekatwa kabisa na vyombo vya watu, spika nini vimeharibika haribika majumbani mwa watu majirani zangu. Ndio.
Na wewe hapa kwako ukiacha hiyo tukio la kuanguka, hakuna athari yoyote nyingine?
Athari nyingine ni kingamuzi ndio kilicho kufa.